Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikupe kitu ambacho hujawahi kukiona wala kufundishwa. Leo nataka nikufundishe namna unavyoweza kuona maono. Watu wengi hapa duniani tumejikuta hatuzijui siri za ufalme wa mbinguni, na wakati ziliwekwa wazi baada ya Yesu Kristo kuja hapa duniani, lakini pia kupitia wanafunzi wake. Inawezekana unajiuliza maswali hivi, nitawezaje kuona maono? Nitafanya nini? Nichukue hatua gani? Lakini linapokuja swala la Roho Mtakatifu wa kuonesha maono, unachotakiwa ni kujua kwamba tendo lako la kiimani lina mchango, lakini pia Mungu anafanya mengine yote yatakayofuata. Inawezekana tunahisi kwamba kuna jitihada za ziada na ni mapenzi yetu makubwa sana ya kuona maono, lakini unachotakiwa kujua hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunachotakiwa wewe ni kusalenda, kuamini na kusema kweli, hakika Mungu unaweza. Sasa nataka nikuoneshe maandiko matakatifu ambayo yataweza kubadili historia ya maisha yako. Watu wengi ambao waliweza kuona maono na wakabadili historia za maisha yao. Mtu wa kwanza alikuwa ni Paulo, ambaye alikuwa ni Sauli. Ukipitia kitabu cha Matendo ya Mitume 22 mstari wa 17 hadi 22, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi kwamba ikawa nilipokwisha kurudi Yerusalemu, nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu, nikawa hali ya kuzimia roho, nikamwona naye akiniambia, hima utoke Yerusalemu upesi, kwa sababu hawatakubali ushuhuda wako katika habari zangu. Nami nikasema, Bwana, wanajua hayo ya kuwa mimi nalikuwa nikiwafunga gerezani wale wanaokuamini na kuwapiga katika kila sinagogi. Na damu ya Stefano shahidi wako iliyomwagwa, mimi nami nilikuwa nikisimama karibu, nikikubali na kuzitunza nguo zao waliomuua. Naye akaniambia, enenda zako, kwa kuwa mimi nitakutuma uende mbali kwa watu wa mataifa. Huyo alikuwa ni Sauli aliyetokewa na maono ya Mungu, lakini yalikuwa ni kwa ajili ya safari, lakini ni maelekezo. Unaona? Lakini wa pili alikuwa ni Yohana akiwa anaomba. Yohana akiwa anaomba, anamtukuza Mungu, alitokewa na maono kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nataka nikufundishe uone kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 13, jinsi Yohana mwenyewe alivyotokewa na maono. Yohana alitokewa na maono haya kwamba ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:9 hadi 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa kusubiri Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandika katika chuo, ukawapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Unaona hapo kitu? Kwa kumbe hayo yalikuwa ni maono sasa yaliyokuja kumtokea, yalikuja kumtokea Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lakini watatu ni Isaya, na Isaya mwenyewe pia alitokewa maono. Isaya yeye alikuwa anafanya nini? Yeye alikuwa akihudumia. Akiwa anahudumia, mara ghafla akamwona Mungu akija mbele yake, akija upande wako, akija upande wake. Kwa hiyo huu ndio utukufu wa maono ambao uliweza kumtokea Isaya. Ukisoma kitabu gani?
Soma kitabu cha Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Isaya 6:1 hadi 8. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake likajilaza hekaluni. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Mawili yalifunika uso wake, na kwa mawili yalifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila moja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sauti ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mdomoni mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoteo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Unaona, hayo ni maono ambayo yaliwatokea watu watatu tofauti: Sauli, Yohana, lakini pia na Isaya. Kwa kumbe maono linakuwa ni jambo linatokea si kwa sababu ya akili yako, si kwa sababu ya jitihada zako, ila ni kutengeneza mazingira ya kukaa katika utukufu wa Mungu na kumtafuta Mungu. Basi Mungu anakuja kukuonesha ni nini na kukupa maelekezo ya maono. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Mungu akufungue, akupe maono ili ukazidi kuishi maisha ya furaha na amani na ukampendeze Bwana kila mahali. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.